Karibu sana baba mchungaji.
Ndio.
Na samahani kwa usumbufu kwa sababu nimekuita haraka sana kutokana na hili jambo ambalo tumehangaika nalo kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nilichotaka kufanya wewe hapa ni kuombea wanangu, kuombea nyumba yangu, na kikubwa zaidi kuombea huyo mtoto wangu ambaye yani mpaka sasa hivi simuelewi. Hataki kuoa, hataki kufanya kazi, yeye anaingia, anatoka ndani, anatoka nje, anaingia ndani, anatoka nje. Yani simuelewi. Sijui kalogwa, sijui kafanyaje. Yani mchungaji, naona wewe unaweza ukabadilisha maisha ya yule kijana. Na mimi naamini kwamba anaweza kubadilika kupitia wewe. Kwa naomba ufanye kazi yako vizuri.
Unajua mama, pale kwenye kanisa letu sisi tuko na siku ya kuhudumu haya mambo unayoyazungumza, lakini kwa heshima yako na vile ambavyo tunavyoishi na Roho Mtakatifu alivyoniingia kwenye moyo wangu, ulivyoniambia kwamba na kuhitaji nyumbani, nina tatizo la kijana wangu, nikasema Bwana uliye hai, ninyanyue salama hii siku nifike kwa yule mama.
Ndio.
Haleluya,
Haleluya. Amina.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amina.
Mama, hayo mambo yalikuwepo tangu enzi na enzi, si kijana wako tu, hata watoto wa Galilaya kipindi kile ulikumbuka hivi vitu vilikuwepo, lakini Roho Mtakatifu alipambana navyo na kufanya mji wake ukawa safi na vijana kukaa kwenye njia.
Ndio.
Mimi ni nani nishindwe wakati natembea na nguvu ya Yesu?
Mm.
Mimi ni nani nishindwe wakati natembea na roho yake Bwana wangu?
Mm.
Na ni nani nishindwe wakati natembea na nguvu ya kwake kwenye akili yangu?
Mm.
Amina.
Mimi napambania haya mambo.
Mm.
Ah, mama samani, mwanao anaitwa nani?
Nagwa.
Nagwa.
Ha?
Nagwa.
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 Mm.
Mm.
Vipi? Mbona unashangaa?
Yatakuwa tu mambo sawa.
Mm.
Unajua popote penye njia na nia ikosekana.
Amen.
Lakini mama, nimeona mtaa wako, nimeona sehemu yako. Ngoja nifanye kidogo na mapambio. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie
Roho yangu na ikuimbie wewe.
jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya!
Amina.
Mbona uimbi lakini?
Kwa hiyo mchungaji, wewe kanisa lako linaitwaje?
Amen.
Kanisa langu mimi linaitwa Zima Moto.
Ah, Zima Moto. Ah, sawa.
Ni kanisa la Zima Moto.
Kanisa tena.
Sasa hizi.
Salama kaka.
Salama.
Mwanangu, Nagwa njoo.
Yes.
Njoo mara moja.
Mama unamuita hapa wa nini?
Unamta nini? Si mko mnamwongelea yeye?
Sasa ndio tunachokiwa. Kwa tunaongelea.
Eh, mko mnaongelea mwache aje.
Vipi?
Huyu itakuwa wao wenyewe wamalizane wenyewe.
Mambo yanaishia hapa hapa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mm?
Ile kishenzi.
Ha?
Umeona kazi.
Kishenzi. Mama,
Baba, yani ngoja tumalize hapa hapa.
kabla utambulishe mamangu, ndo yeye Nagwa.
Ndio yeye. Ndio.
Ndo Nagwa.
Ndio huyu mwanangu wa kwanza. Wa kipekee kabisa.
Yaani in short mchungaji, yote ambayo amekwambia mama hapa, sijui huyo mwanae wa kwanza ambaye ana matatizo yote ambayo amekwambia, kaka yetu mwenyewe ndio huyu hapa. Ina maana wewe kilichokuleta hapa, shida yetu kubwa maombi kwa huyu kaka yetu, kwa sababu kama unavyomuona, yani kama unavyomuona alivyo.
Maombi. Muombe mpaka kae sawa. Maana sio kwa mapambio ya hapa.
Yaani sijaelewa, yani sisi, yani mimi niliitwa kwa ajili ya
Tulieni basi, tulia. Ah, kwa hiyo nyinyi mmeniwekea mimi kikao niombewe au sio?
Hawa.
Vipi? Huyu anajua na mama.
Kwa mimi ninapoongea kinega nijibu, sitaki kuniongezea mimi maneno wewe. Wewe bi mkubwa achana baba, mimi babako.
Mama.
Niliwaambia.
Kwa nini mmeweka kikao hapo mimi nifanye mazingira gani nioe au sio?
Yaani ni kwamba yani mama yako ni anakupenda sana.
Sana.
Kwa hiyo aliniita, mimi ni mchungaji wa kanisa ambalo mama yako huaga anakujaga. Si eti mama, eh?
Ndio baba.
Tujaribu kupeana collab. Sawa mama, eh?
Ndio baba.
Ili mradi tunapoongea mama na mimi na wewe tunaposhirikiana ili baba aone tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Mimi na mama yako akaniambia njoo baba. Kwa ndo nimekuja kwa niaba ya kwamba kuja kuomba hii nyumba ili mambo yakae sawa.
Ah, okay.
Yaani sio wewe tu, nyumba yote. Si ndio tulivyokubaliana hapa?
Mimi sina shida yoyote, ni nyie
Ndio mlivyokubaliana.
Mama,
sasa. Yes.
Nakuuliza wewe swali. Wewe ndo bingwa wa kuombea watu.
Na
Ya kuita nimekuuliza swali, wewe ndo bingwa wa kuombea watu.
naomba tu mara moja moja, wapo wanaofanikiwa, wapo wengine wafanikiwa.
Simama. Simama. Haya, omba sasa, tunakusikia. Nioe.
Ha?
Omba mimi nipate demu nioe.
Omba baba.
Baba na ngoja.
Wewe mama tulia, mimi ninapoongea hapa wewe nyinyi, yani nyinyi wewe mtanange mnaotaka wenyewe.
Hawa.
Ili game mmelitaka wenyewe.
Lakini baba,
Wewe nitawafungia ndani wote. Wewe wewe.
sasa baba subiri.
Wewe wewe, mimi nina akili mbili tu kwenye maisha yangu. Na kurespect bi mkubwa, akili yangu ya kwanza, akili yangu ya pili. Kuvukia barabara nyingine zote za uchizi. Kinega wewe. Kwa kilichokuleta hapa kuniombea, niombee basi.
Naam.
Wewe hujaambiwa omba, sogea hapa. Omba.
Omba baba.
Mama, mume wake
Niombee. Wewe nitakuchenjia. Wewe ushakute, wewe nitakupiga bisu sasa hivi.
Sawa, sawa, sawa.
Omba. Niombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, mbariki huyu kijana.
Amen.
Lakini wewe mkarimu, we baba. We mkarimu, unakuwaje hivi?
Wewe si nimekwambia uombe.
Sawa, baba.
Hicho ndo kilichokuleta. Wewe tulia.
Naomba.
Kaa chini.
Naomba.
Wewe kaa. Wewe. Huu utawala maninja nyinyi vipi nyinyi mnataka kwenda wapi? Wewe unataka kwenda wapi? Wewe unataka kwenda wapi?
Ah, mimi
Wewe unaenda wapi?
Mimi nipo hapa hapa.
Tulia wewe kinega, niombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti uliye hai, mbariki huyu baba.
Omba. Omba. Kwambia omba wewe. Wewe.
Utakuwa mtoto wa
Simama, simama. Wewe tu mtoto wa watu nani wewe si ndo bingwa kuomba?
Mbariki tu apate demu.
Wewe tu tulia.
Akubariki upate demu tu.
Wewe usini, wewe unanipiga makelele, unaomba wewe unapiga makelele.
Baba, mbariki huyu apate mwanamke mwenye hela, awe kama Marioo.
Unaomba? Ah, unanitusi au sio?
Ah, yaani unakaa ndani natafuta demu. Baba, msaidie huyu kijana.
Usinishike.
Nini? Rasta ziongezeke.
Wewe sikiliza, kumbe wewe msela umekuja kutuetia hapa. Wewe muone, niambie lo kanisa lako kanisa gani?
Zima moto.
Wanakupiga kiti na kuua.
Zima moto.
Tulia.
Zima moto baba.
Wewe
kaka
Baba, zima moto.
tulia.
Zima moto.
kaka msamehe
Kanisa langu.
Wewe. Wewe usinilete pigo kama hizo. Mimi nakupiga na kuua.
kaka msamehe.
Wewe nyinyi ndio mabingwa, nyinyi ndio mleta mingo lwanje. Timua, jikatae, ondoka, toka.
Naondoka. Unanitega sasa, unakata.
Ondoka.
Wewe ukiambiwa ondoka, ondoka, ondoka.
Toka ingia ndani, ondoka. Toka ingia ndani, toka. Ingia. Toka ingia ndani. Toka washamba nyinyi. Alafu wewe mchungaji wewe njoo kuniombea tena. Mama mdogo wewe. Oya, sisi tuna akili mbili tu kwenye maisha yetu, wewe kinega nini wewe? Eti uniombea mimi nioe wewe vipi? Oya nyinyi huko ndani naanza na nini?